Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera limemkamata mtuhumiwa mmoja aitwaye Deogratius Saimon mwenye umri wa miaka 34. Huyu ni Mhaya na ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Nyakisasa. Huyu amekamatwa kufuatia uchunguzi uliokuwa tunamfanyia kwa kushirikiana kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama hapa mkoani, kutokana na tabia yake ambayo alikuwa anaionyesha ya kuikashifu serikali na jitihada ambazo zinaendelea kuchukuliwa na serikali katika kuweka hali ya wananchi wake katika hali njema ya kiuchumi na kiusalama. Kwa hiyo huyu mwalimu tumemkamata baada ya kubaini kwamba amekuwa anatoa lugha ya matusi, ya kukashifu na kejeli kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu kupitia katika akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Facebook, katika kipindi hicho alikuwa akiandika maneno ya kumkashifu Mheshimiwa Rais kwamba ni dikteta, anaimenya demokrasia na maneno mengine ambayo ya kipuzi puzi ambayo hastahili kusemwa na raia wa Tanzania mwenye akili yake, tena mtu kama mwalimu huyu. Sasa kutokana na sababu hizo tayari tunaye mbaroni, na katika hili tulilifanyia utafiti wa kina hadi pale ambapo tulipothibitisha kwamba haya maneno aliandika yeye kwa kutumia simu yake ya mkononi na kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook. Kwa hiyo huyu tutakwenda naye mpaka dakika ya mwisho, sheria iweze kumtendea vilivyo. Haya maneno aliyosema huyu mwananchi, tunataka kupitia huyu wengine waige mfano na wapate kuelewa kwamba haya maneno ambayo yanasemwa dhidi ya kiongozi wetu sio maneno mazuri, hayafai na sio kwa utamaduni wetu wa Kitanzania. Tunaomba wananchi popote pale walipo, haya mambo tusiyape nafasi katika mkoa wetu na katika nchi yetu. Pale ambapo mtahisi kwamba kuna mmoja wetu anafanya mambo kama hayo, basi tutoe taarifa katika vyombo vya ulinzi na usalama apate kushughulikiwa vilivyo. Sheria iko wazi, tutamnyoosha na wengine watajifunza. Tusingependa haya mambo yaendelee kutokea ya kutuharibia vizazi hali ya utulivu tuliokuwa nayo katika nchi yetu. Ni maneno ambayo hayastahili kuwepo kwa sababu mwisho wa siku yatavuruga amani tuliokuwa nayo. Naomba wananchi wote kwa ujumla tusaidiane. Najua wapo wengine, lakini wananchi tunao jukumu la kuwafichua na kutukabidhi tupate kuwashughulikia.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.